Ya Oktoba 25 mwaka 2019, ambapo tunakutana tena katika MCL Matukio inayokuletea muhtasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Mimi ni Elizabeth Joakim. Jeshi la polisi mkoani Iringa limetaja sababu nne za kuzuia mkutano wa hadhara wa mbunge wa Iringa mjini kupitia chama cha Chadema Mchungaji Peter Msigwa. Moja ya sababu ni kupata taarifa za kiintelijensia zinazohusisha kundi la watu wanaopanga kufanya vurugu katika mkutano huo. Barua ya jeshi la polisi wilaya ya Iringa inaeleza kuwa Oktoba 22 mwaka 2019, Mchungaji Msigwa alitoa taarifa za kufanya mkutano na wananchi uwanja wa Mwembetogwa kesho Jumamosi na kuzuia mkutano huo. Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani nchini Tanzania, Hamad Masauni, ameliagiza jeshi la polisi mkoa wa Mtwara kuwakamata viongozi wa vyama vya msingi vya ushirika wanaotuhumiwa kukimbia na shilingi bilioni 1.2 za wakulima wa korosho. Ametoa agizo hilo leo wakati akizungumza na wananchi wa wilaya ya Newala katika mkutano wa hadhara uliofanyika viwanja vya stendi kuu. Ametoa kauli hiyo baada ya kupokea ripoti ya jumla ya madeni wanaodai wakulima hao katika wilaya za Mtwara, Masasi Nanyumbu, Newala na Tandahimba. Daraja linalounganisha wilaya ya Handeni na Kilindi mkoani Tanga katika eneo la Nderema lililosombwa na maji leo kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha. Kusombwa kwa daraja hilo kumesababisha magari yanayofanya safari kati ya wilaya hizo mbili kukwama na mengine kusaka njia mbadala kupitia Msente mpaka Kideleko ambazo pia zinapitika kwa tabu kutokana na mvua. Angazie anga za michezo na burudani. Kocha mkuu wa timu ya Simba Patrick Aussems amesema kuelekea mchezo wao dhidi ya Singida United atakutana na changamoto ya uwanja. Simba itasafiri kesho asubuhi kwenda mkoani Arusha kucheza mchezo wa ligi kuu bara utakaopigwa uwanja wa Sheikh Ahmed Karume baada ya uwanja wa Namfua kufungiwa kwa amri ya bodi ya ligi ili ufanyiwe marekebisho. Na hapo ndipo tumefika mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Tutakutana tena kesho, lakini ukitaka kupata habari hizi kwa undani uzitafute kwenye magazeti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti, na pia ukitembelea tovuti za magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii utapata mwendelezo wa matukio yote yaliyojiri ndani na nje ya nchi. Jina langu ni Elizabeth Joakim.
Subscribe MCL Digital.